Musia Ikuru, nimeokoka, nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Okay, mi kuja hapa nimerudi nyuma for like some months, sijakuwa nikienda church. So leo asubuhi nikaamka, kitu ikaniambia tu lazima uende church, na sikuwa najua hata naenda church wapi. Nikaamka nikajitayarisha, kitu inaniambia toka enda kwa church, na shida naenda wapi. Then nikakumbuka I have one of my uncle ako hapa, nikampigia simu nikamuuliza unaendanga church wapi? Akaniambia, akanipea direction na nimefika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
And from today henceforth I will be one of your members.
Amen. Pigia makofi, pigia.
Ya leo na washirika wenzangu, Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi siwezi sema nimeokoka, sina hata kanisa naendanga.
Amen.
Jana nilikuwa nakuja tu kutembea kabiria nikidai pesa zangu huko, nikapata crusade.
Hallelujah.
Kuna kijana mmoja alisonga tu penye niko, hata huyo madamu akasonga penye niko, sikutaka. Nikasikia tu yani hii ni kama wananiudhi. Lakini finally vile mtumishi alisema watu wenye wanataka kuombewa, huyu msichana wangu alienda mbele. Wakamuuliza mama yako ako wapi, akasema pale, wakaniita. Nikaenda kwa madhabahu. Pastor akaniambia nikaribie kwa ibada, nimepata meseji zenyu asubuhi. Shetani alikuwa anataka kuniiba kidogo, lakini nikasema akae kando kwanza. Nasema asanti, nimefika kwa hekalu la Mwenyezi Mungu.
Amen.
Kwa majina naitwa Lilian Chebet, naishi Agape.
Mimi naitwa Robert Odari na nimependa kuwa na nyinyi na nataka nashukuru mniombee kwa shida yenye nilikuwa nayo. Niko na mzee aliaga, sasa tuko na shida kwa nyumba, kukula ni shida, na nimeona baada ya kukaa nyumbani nikuje nikae na nyinyi, nimjue Mungu naye aniokoe kwa mashida.
Amen. Amen.
Amen. Sasa napenda sana, naweza waambia kwanza, na kuanga shule kupatikana Sunday ni ngumu, niko boarding, mniombee masomo yangu.
Yes.
Na sasa kurudi kupatikana huko itakuwa ngumu.